Heshima pa kufanyia biashara zao, wawache kufanyia biashara wakipigwa na jua, wakipigwa na mvua, wakipigwa na vumbi, wapate mahali pako na heshima. Na ni masoko ya kisasa, sio ile masoko tulikuwa tunajenga hapo zamani ya mabati. Modern markets iko mpaka na stima, iko na mambo ya kuweka hali ya anga, iko na cold room ambaye ni mahali pa kuhifadhi mboga na nyanya isioze, ndio iuzwe siku mingi bila kuharibika, na iko na lactation room, mahali ya kina mama wenye watoto wadogo kunyonyeshea watoto. Kwa hiyo soko iko na lactation room ya kina mama ambao wako na watoto wadogo. Ni fire si fire? Hiyo masoko tunajenga 400 across Kenya. Na Kitui already we are building over 12 markets, and we want more places to build markets because we have enough money to build many fresh produce markets across Kitui and across Kenya. Na kwa sababu Rais Ruto alitimiza ile ahadi, alisema wale wanabiashara wako chini atawainua kwa kuwajengea masoko ya kisasa, waache kuuzia huko kwa barabarani wakifukuzwa na kanjo na kupigwa na mvua. Kwa sababu rais anaendelea kutimiza hiyo ahadi, tunasema yeye ni two term. Ni two term, si two term? Rais ni two term, si two term? Wacha nione wale anasema Rais Ruto ni two term, jameni. Namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Vile vile sio stima peke yake, sio masoko peke yake. Tuko na mambo nimesema ya kujengea vijana manyumba ya kulala. Tunajenga pale SEKU, Southeastern University of Kenya, pale main campus kwa Vonza, tunajenga manyumba ya shilingi bilioni 2, hiyo campus peke yake. Manyumba mengine hii campus ya Kitui Town, another 2 billion shillings will be spent for hostels. Pale Kenyatta University campus ya Kitui tunaweka another 1.3 billion shillings ya kujengea wanafunzi, na tutajengea polytechnic zetu zote, KMTC zote. Iko KMTC Kitui campus, iko KEWI campus ya Kitui, iko Technical Training Institute ya Mwingi, iko ya Tseikuru, iko kila mahali. Hakuna mahali tutawacha. Na kwa hivyo hao vijana wakipata mahali pazuri pa kusomea, hiyo ni raha kwetu kama wazazi na kama taifa, kwa sababu tunajua wako na mahali pazuri pa kufanyia masomo yao. Mimi nimehesabu ile pesa imewekwa pale Kitui County ya affordable housing, markets na hostels ya wanafunzi, bilioni 18, 18 billion. It's one of the highest in the country. So some of the projects haijaanza, tumetangaza, tuko karibu kupeana kandarasi. Chache zimeanza, lakini zile zingine ziko in the pipeline. What is in the pipeline in the next 3-4 months for Kitui will have started contracts worth 18 billion Kenya shillings for affordable housing, markets and hostels for our students. Na kwa hivyo tunasema Rais William Ruto ni two, ni two, aendelee asiendelee? Mnajua ya kwamba kwa sababu ya hali ya kiuchumi, vile hali yetu ya kiuchumi imekuwa ngumu, ya kwamba barabara nyingi zilikuwa zimekwama kama miaka 5, miaka 6 iliyopita. Baada ya COVID-19 ile ilikuja 2020, Kenya ilipatwa na matatizo makubwa ya kiuchumi. Mambo mengi ya maendeleo ikakwama baada ya COVID-19. Lakini kwa miaka 2, miaka 3 sasa, Rais Ruto ameendelea kujaribu kudhibiti uchumi. Ndio umeona ya kwamba shilingi ya Kenya sasa imepata nguvu kidogo. For the last 2 years, the Kenyan shilling is exchanging at 129 shillings to the dollar. It was not like so. Mwaka wa 2022 wakati Rais Ruto amechukua usukani, shilingi moja ya Kenya ilikuwa dola moja ya Marekani ilikuwa shilingi ya Kenya 167. So the shilling is now stronger against the dollar. And that is an indication That the economy is stabilizing. For the last 2 years, the shilling has remained strong against the dollar at 129 shillings per dollar, which is a big strength compared to 167 in 2022. Vile vile tunakazana na mambo mengine ya kudhibiti uchumi, kupunguza makali ya uchumi. Ndio sasa zile barabara zilikuwa zimekwama, kwa sababu uchumi umeanza kudhibitika. Sasa tumepata pesa ya kufufua zile barabara ambazo zilikuwa zimekwama, na tumepata pesa ya kuanzisha barabara mpya. Na wakati tunafufua barabara zilikuwa zimekwama za Kenya, hata Kitui, barabara zetu za Kitui tunakwamua. Vile tunajenga barabara mpya Kenya, hata Kitui iko katikati katika hiyo mipango ya kutengeneza barabara mpya. Mnajua ya kwamba wale wanatoka pale Mwingi North, ile sehemu ya barabara ilikuwa imewachwa pale kutoka Kamuongo kuja mpaka Kandwea pale, si ni kweli? Sasa tumepata pesa ya kukamilisha hiyo sehemu ili tuhakikishe ya kwamba wananchi wetu wameacha kusumbuka. Na tutaingia huku juu, tukifika pale Kyuso tuanze sasa kujenga barabara ndio ikuje kwa ile ndugu yangu pale Shikuru, alafu ifike namna hii, kwa sababu sisi zote ni familia moja. Ni kweli si kweli? Tujenge tusijenge? Iko makosa? Iko makosa tukijenga hiyo barabara? Kuna mtu atalalamika ama tuachane naye? Bas, kwa hivyo hiyo tunasukuma nayo, na vile vile barabara yetu ile ilikuwa imekamilika ya kutoka Kibwezi kuingia Mutomo mpaka pale Kitui. Kulikuwa na shida ya compensation. National Land Commission haikuwa imelipa wale watu waliathirika. Tumetoa shilingi kama bilioni 1 ambayo italipa fidia wale mali yao iliguswa na hiyo barabara ambayo tumekamilisha. Vile vile tunatengeneza ile connection ya kutoka Kitui kwenda mpaka Miwani, na Mungu akitujalia vile vile tuko na projects mpya ambazo tunataka kuziwekea maanani kule South, pande ya Kwavonza kule kwenda pande ya Ikutha, Mutha, hiyo barabara imeshatangazwa na kandarasi imepeanwa. Iko ingine hapa iko ya Zombe, si ni kweli? Zombe mpaka Chuluni. Hiyo barabara nilisema hata msiulize Nimrod Mbai. Hiyo barabara mniulize mimi, ndio nitasukuma hiyo barabara, kwa sababu hao watu yetu ya East jameni wameumia sana. Na mimi vile vile najua ya kwamba wakati nilikuwa na kule Kitui juzi, mliniambia kuna barabara zingine kutoka Nguni kwenda Nuu pale, na pia kutoka Chandula kwenda Kamutei kwenda mpaka mahali kunaitwa aje, mpaka kwa Vonza ama namna gani? Sinatoka pale Chandula kwenda Kamutei kwenda Kanyangi na kwenda mpaka pande ile ya Chakula. Mumeona jamani, niko na network, si ndio mameni? Si ndio mameni? Ni fire si fire, ni noma si noma. Tuendelee tusiendelee? Sasa mimi nawashukuru viongozi wenu, wale viongozi pale Kitui ambao wameamua ya kwamba kuna muhimu wao kuhusisha serikali iliyo mamlakani ili kuleta maendeleo kwa watu wao. Nawavulia kofia na washukuru sana viongozi wenu, na wanajua tuko hapa na wamewaambia hapa, mmekuja hapa kwa sababu wameturuhusu sisi kama serikali kuu tuhusishe wananchi katika mambo ya maendeleo na tufanye kazi pamoja. Kwa hivyo mimi nashukuru dada yangu Rachel Nyamai ambaye ni mbunge wetu wa kule South. Nashukuru pia ndugu yangu Nimrod Mbai ule wa East pale. Nashukuru vile vile PS wetu Mweke ambaye hatuko na yeye hapa. Tuko na viongozi wengine, Commissioner Mwasia Tuko na Boni ule wa Ruro pale, na tuko si jeshi kubwa, tuko jeshi kubwa na Speaker Kevin Katisya Kinengo na jeshi yake iko hapa. Naona kina Mameni, naona Mameni hapa, naona Ndagara, naona wote wako hapa, ni fire ama namna gani jameni? Tuendelee kufanya kazi na viongozi wenu, wawatetee, mpate barabara, mpate maji, mpate stima na masoko ya kisasa. Bas, kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie watu ya Kitui County, msiwe na wasiwasi. Sisi tumeamua ya kwamba siasa ya zamani ya kugonganisha sehemu za Kenya, sehemu hii unaigonganisha na sehemu ingine, siasa ya upumbavu ya kuleta migawanyiko baina ya wananchi, siasa ya kishetani ya kuhubiri ukabila na chuki na migawanyiko, sisi tumesema hiyo siasa haina nafasi katika Kenya yetu tena, kwa sababu hakuna mtu amechagua mahali atazaliwa. Na vile vile serikali inachaguliwa kuhudumia taifa. Serikali haichaguliwi kuhudumia chama, haichaguliwi kuhudumia kabila, haichaguliwi kuhudumia dini. Inachaguliwa kuhudumia watu wote katika taifa. Na mimi siku ile nimekuja pale Kitui niliwaambia, haijalishi, mimi najua wengine wenu 2022 mlipigia Rais Ruto kura, na wale mlimpigia kura Rais Ruto anasema asante, na sisi zote ambao tuko katika utawala huu tunasema asante. Vile vile najua kuna wengine wenu ambao kupitia uamuzi wao wa kidemokrasia walipigia watu wengine kura, na nikawaambia hiyo isitumike ati kwa sababu hawakupigia William Ruto kura, ati sasa ile sehemu ambayo kura ya William Ruto haikuwa mingi kuliko mpinzani wake, ati hiyo sehemu itengwe kimaendeleo, kwa sababu katiba yetu na sheria yetu hairuhusu kubaguliwa kwa sehemu yeyote ati kwa sababu walipiga kura nyingi pande hii ama pande ile. Uchaguzi unafanywa kutusaidia kujua ni nani kiongozi, lakini uchaguzi ukiisha, mwenye amechaguliwa anakuwa kiongozi wetu sisi zote, waliomchagua na wasiomchagua, yeye ndiyo kiongozi wetu, kwa sababu ukiulizwa rais hautaenda, hauna rais mwingine jameni. Ile serikali ambayo inahudumia wananchi ni hiyo serikali imechaguliwa. Na hapa katikati tumesema tuhudumie wananchi wote. Siku ya kampeni tutafanya kampeni tena, mashindano hapo, tujibizane namna hii. Mmoja anasema mimi nitafanya hivi, mwingine aseme mimi nitafanya hivi. Mwenye atashinda, sisi zote tumfuate akiwa kiongozi wetu. Mwenye atabarikiwa siku hiyo kushinda, angojee, Mungu atamsaidia siku ingine jameni. Ama namna gani? Si Mungu atamuonekania siku ingine? Yes, so sisi tumesema ya kwamba ile siasa potovu ya kusema hao walipiga kura, hao hawakupiga kura, hiyo ni siasa kinyume na katiba na sheria ya Kenya. Wananchi wote watapata huduma sawa sawa bila kujali misingi ya kabila, misingi ya dini, misingi ya kisiasa. Na nani alikwambia? Nani alisema mwenye hakupigia wewe kura siku ile ingine, kesho atakupigia? Mfanyie maendeleo, atakupigia kesho. Ni kweli si kweli jameni? Si kuna wengine hawakupiga pande hii siku ile, lakini 2022 ndio watakuwa mstari wa mbele. Ni kweli si kweli? Si Kitui sasa iko sawa sawa? Iko kura hapo ya William Ruto? Iko kura ya William Ruto Kitui? Wacha nione William Ruto, William Ruto, William Ruto. Kwa hivyo nimwambie atembee pale, akuje atuzindulie zile barabara ambazo zimekwama, akuje atuongezee maendeleo ambayo bado tunangojea. Si bado tuko shida ya maji na shida nyingi ambazo bado hazijatatuliwa. Ni kweli si kweli? Ama tumemaliza maneno ya maendeleo Kitui?
Kazi bado ni mingi, tunataka rais atembee, na mimi nawaomba wenzangu wote walio katika siasa, msilete chuki, msilete vita, msilete migawanyiko katika wananchi. Wewe uza sera yako, wale watanunua watakupigia kura, wale watakataa watapigia ule mwingine kura. Tunaendelea na taifa letu la Kenya. Ama mnasemaje watu wa Kitui? Ni hapo si hapo? Ni hapo si hapo? Ni hapo si hapo? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Vile vile mimi nataka niombe pale Kitui, nimeona tuko na hii program ya watu kujiandikisha ili wapate bima ya afya, na nimeona Kitui bado wananchi wengi hawajajisajili. Kwa ujumla Wakenya wengi wamejisajili, kwa sababu kufikia leo asubuhi Wakenya milioni 26.5, 26.5 million Kenyans wamejiandikisha kwa SHA. That is about half of the people of Kenya. Tunataka by December 30 million this year. By December next year, 45 million. By December 2027, 55 million. Every Kenyan must have a medical card. The challenges that we are having, ile matatizo iko, tunajaribu kuitatua ili hii program ya afya kwa kila mtu iwe ni afya, mwananchi anapata afya bora wakati unaofaa, anapata dawa, akienda hospitali anakutana na daktari, anapata madawa ya kutosha, na hiyo hospitali isiwe mbali sana na kwake nyumbani. We are working to perfect the universal health care, but you must register first so that as we straighten up and fine-tune the system, you can be a beneficiary because you are registered. Pale Kitui target yetu ni wananchi milioni 1.1, 1.1 million people. Na already wale wamejiandikisha sasa ni 400,000, which is like 35%. Hiyo iko chini. Some counties ziko 70% kama Mombasa. Mombasa is at 75%, the highest in the country. Na zingine ziko hapo juu. So mjikaze, na mimi hivi karibuni nitatafutana na community health promoters wa Kitui. Tuketi chini nao, tupangane vile watatusaidia katika kuhamasisha wananchi kujiandikisha kwa mambo ya bima ya afya. Kwa hivyo sisi tuko barabarani ya kutengeneza Kenya mpya, Kenya bora, Kenya ambayo haina ukabila, Kenya ambayo mtu haijalishi alizaliwa wapi, haijalishi alipiga kura wapi, bora ni Mkenya, ako na haki ya kuhudumiwa na serikali. Kenya ambayo tutatofautisha siasa na mambo ya maendeleo. Tutafanya maendeleo wakati ambao ni wa maendeleo. Tutafanya siasa siku ya siasa, sio kuchanganyisha mambo yote na kukwamisha ama kulemaza maendeleo ya kitaifa kwa kupiga siasa kila siku. Kwa hivyo vile nimesema, we will continue working with your leaders, those who are elected, those who are serving in government with us. We will work together to speed up development. Najua kuna hii daraja yetu ya Enziu kuna mahali nahitaji kutighten kidogo. Hiyo contractor aharakishe hiyo daraja imalizike. Si ni kweli? So I need to tighten. Na mimi najua amelipwa pesa ile ambayo alikuwa anahitaji, lakini nimepata fununu ya kwamba ako na uvivu. Mimi nakuja hapo kuangalia hiyo maneno. Mimi nakuja hapo kuvurugana na huyo mtu nimsukume, ndio hiyo daraja yetu ya Enziu imalizike, na zile barabara ambazo tunategea, hiyo Zombe Chuluni, hiyo ya Mutha Ikutha pande ya Kwavonza, hiyo ya Chandula, Kanyangi, Kamutei, hizo mabarabara zetu mpya tuzianzishe, ili by the time we go to election we have new projects which we have started. Na hiyo ndio, that is how you build a country, good people. Haujengi nchi na maneno ya upuzi na kelele na vurugu na matusi. Nchi inajengwa kwa mafikira na bidii na kufikiria wananchi na kuona ni jinsi gani tunaweza saidiana, walio kwa serikali, walio nje, sisi zote tunashirikiana Ndio mwananchi apate manufaa. That is how you build a country. You can't build a country through division, through hatred, through insults. Na ndio mimi nimesema mimi hii kazi nitaendelea nayo ya kusaidia rais kusukuma maneno ya Kenya mzima. All the 47 counties must benefit from this government because they deserve, because they are part of Kenya. The second thing that I will do is to make sure ile amri za rais ambayo ametoa, mimi ndiye mtu ya kwenda kufuatilia. Na hapo ndio watu wengi hawaelewi tunafanya nini. Kwa sababu kazi ya deputy president kwani ni kazi gani? Si kusaidia rais? Iko kazi ingine? Kuna wengine mafikira yao sijui imejaa nini. Anafikiri deputy president kazi yake ni kushindana na rais. Yes. Hawaelewi, they don't understand the job description. Kazi yangu ni kusikia contractor wa Enziu Bridge ako na uvivu, mimi nakimbia hapo. Kwa sababu najua rais amesema hiyo bridge ikamilike haraka iwezekanavyo. Kazi yangu ni kusikia kuna sehemu fulani ambayo iko na shida fulani. Mnajua mashida ni mingi na rais hawezi kuwa ati kila wakati yeye peke yake ndio anashughulikia maneno ya serikali. So mimi wakati mnahesabu marafiki wenu wa maendeleo yenu ya Kitui, mniweke kwa hiyo listi. Na wale wanashindana na sisi watakuwa na siku mrefu, ile siku ya campaign, watakuwa na very long day because they have nothing to show. Mimi nitakuwa na mambo yangu ya kujitetea. Nitakuwa nakuja na list nasema angalieni vile hii ndio niliwatetea. Wale wengine watasema nini? Si ni story, si ni kelele, si matusi. Wengine walikuja wakawaambia nyinyi watu ya Kitui kura yenu ilikuwa kidogo. Kwanza msipate chochote kwa hii serikali kwa sababu nyinyi mlikataa kupiga kura. Mlisikia hao watu wakisema hivyo? Si mlisikia? Lakini leo ndio wanajifanya ati malaika. Wanafikiri watu walisahau. Wanakuja na dirisha, wanakuja kuongea hapa na kimbelembele mingi. We ngoja siku ya campaign, my friend. Ile siku ya campaign kila mtu atoe rekodi yake ya maendeleo. Kama una rekodi out. Ama namna gani? Out ni nza? Ama namna gani? Out ni chao. Out ni chao. Out ni chao. Ni nza. Kuna shortcut. Hii kitu hainanga shortcut. Ama namna gani jameni? Basi kwa hivyo mimi sitaki kuongea kuzidi hapo. Mimi bado najaribu namna hii namna hii. Bado hata ule ndugu yangu, I have not given up. Yeah, I have not given up. Namna hii tu, don't worry, msiwe na haraka. Namna hii, namna hii, namwambia kuja tusaidiane sasa, tusonge. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Yeah, naenda kushikana na watu wengine hapo wa bure, watu ya matusi, na yeye ni mtu muungwana. He's a good man, decent man. Sasa wanaenda kumfundisha mambo ya matusi, mambo ya ukabila, na he's a good man. So mimi msijali, mimi namna hii namna hii namna hii. Bana, tuwezi kubali. Ale ndugu yetu anaenda kuungana na watu wengine wakora, wanafundisha yeye mambo ambaye siyo yake. Yeye ni muungwana, yeye ni mstaarabu, yeye ni wakili kama mimi, yeye ni msomi, yeye ni mtu organized, yeye ni mtu ya kanisa. Kweli si kweli? So mwambie namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Yes. Akuja tupangane namna hii, namna hii. Kwa sababu mimi na yeye hakuna tofauti. Iko tofauti yangu na nyinyi? Iko tofauti ya hapa na pale? Sisi yote ni dunia moja. Sisi ni watu moja. We are one community. Sasa naona hapa Muthengi Ndagara. Si huyu ni mtu ya Kitui? Huyu Muthengi Ndagara anatoka huko Kitui, huko Mwingi. Ni mtu ya Mwingi huyu, Mwingi North. Yes. Lakini anaongea Kitharaka. Hata Wakamba wengine wako hapa chini, wako huko Tharaka, wanaishi huku huku ndio kwao. So msiletewe Mgawanyiko ambao hakuna. So mimi nawashukuru vile mmekuja hapa, na mimi sitawaangusha. I will not let you down. I will not let you down. I will make you proud. Mimi siwezi waangusha. Kuna wengine walipewa majukumu ikawalemea, ikakuwa kubwa sana, sasa ikashindikana. Mimi siwezi kuangusha. Mimi ati nipewe heshima kama hii ya taifa alafu niwaangushe? Haiwezekani. Ah, bana, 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 bana. Na nimejipanga vilivyo. Usione namna hii, namna hii. Usione hivi, nimejipanga sana. Yes, yes. Yes. Niko chonjo. Chonjo mbaya sana. Wala watu wengine hapo wa madharau, mtu kimbelembele na mehe mingi na kiherehere. My friend. Ah, bana. Hata bana. Hawezani na hii maneno. Siku ile walikuwa kwa viti, waliwaita hata kuwazungumzia maneno ya Kitui. So sahi, so sahi, so mbona sahi? Saa hii sasa haina maana kwa sababu walitoka kwa viti. Mtu anakuwa na maana kwa watu yake saa ile ako kwa kiti. Ama namna gani? Ama namna gani? Kwa sababu kirauni ikianguka inakuwa mabati. Saa hii naweza sukumia nyinyi barabara. Saa hii naweza sukumia nyinyi stima. Saa hii naweza watetea mpate maji. Nikitoka siwezi saidia. Yeah, so ukiona eke mutwe. Chavaloka. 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 Bas. Yes. Yeah. So naomba tusimame niseme kitu hapa. Naomba tusimame niseme kitu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi nawauliza, si mmefika kwa Deputy President? Muko na habari? Si mmefika? Hebu zimeni hiyo redio, nyinyi watu ya redio. Sasa.
Wangapi wanataka kukuja Karen? Wacha nione watu ya Karen. Eh? So ni ala, munataka kuja Karen? Munataka kuja Karen? Pale kwa Mr. Fire. Pale Karen. Pale Fire Center. Wacha nione wale wanataka kuja Karen jameni. Ala, niko na swali ya mwisho. Niko na swali ya mwisho. Kwa sababu mmefika hapa kwa Deputy President. Alafu baadaye mkuje kwa Deputy President Nairobi Karen. Baadaye niwatengenezee appointment muende kwa mdosi. Mnataka kwenda kwa rais? Mnataka kwenda kwa rais? Mnataka kwenda kwa rais? Wacha nione wale wanasema wanataka kwenda kwa rais jameni. So niambie rais atengeneze hema kubwa ile itatoshea watu ya Kitui maelfu na maelfu, alafu namna hii namna hii namna hii namna hii. Ambie watu yake watupikie chakula ya kutosha, tuongee mambo ya maendeleo hapo, na alafu mtu asitusumbue ati sijui tumepeleka matumbo. Je, mwambiaje? Kitui mnasemaje? Kitui mnasemaje? Kitui mnasemaje? Kitui mnasemaje? Kitui mnasemaje? Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term, two term. Umeamua ni two term? Niambia ni two term. Niambia rais hiyo. Nimueleze hiyo. Lakini na mimi je? Hata mimi niko hapo. Hata mimi kwa two term hiyo ya William Ruto. Hata mimi niko hapo. Hata mimi wa Musie. Hata mimi wa Musie. Hata mimi wa Musie. Wacha nione wala nasema wa Musie, wa Musie, wa Musie, wa Musie, wa Musie, wa Musie. Wacha nione wala nasema wa Musie, wa Musie, wa Musie, wa Musie, wa Musie, wa Musie. Hii imeenda. Imeenda hii. Imeenda. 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 Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni two term si two term. Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term. Asanteni sana. You can sit down. Tuko na mambo mawili tumalize, lakini msiwe na haraka. Jambo la kwanza, kabla ya hiyo program, vote of thanks, dakika moja moja. Mutua Nguogo. Nguogo. Nguo? Nguo? Ile nyama ya majini? Ni nguo? Kabisa, sasa mic. Sema kitu. Sema kitu Mutua.
Andu maitu mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ nĩmũkũlya ĩ kau nĩmwakewie ĩngĩ, mwĩakewa ĩngĩ? Eka nĩmũtavye ũndũ ũmwe. Ona kũtw'ĩka tweasya two term, tweasya two term kwa Ruto, ĩndĩ ve another two term yau.
Fire.
Ũndũ mũkwenda tũvoekye mwaki, mwaki witũ ũvochwe wakanĩte twĩvochwa ũsu. Twakya two term kwau, twacha nacha two term kwacha Ruto, nacha two term ya kelĩ kwacha two term, two term, two term, two term.
Two term. Two term. Two term. Two term. Thank you very much.
Basi, asante sana. Eka nĩmũtũngĩe mũvea nũndũ wa ndeto ila wamina na ũtũnenga. Na ngũmwĩa ũndũ ũmwe, ithyĩ Andu ma Kitui thina witu no thina wake. Thina witu ni thina wake. Na wi thina wake ona nguchoka kunenia sindu ingi peka mwana kaitu kanini kena wia museo vyu. In fact kibila kiu kyo kinene vyu Kitui County. Na yu twinio kavenwa. Itwinio kavenwa. Na kabisi kau twikavenewa i ayo okwacha tutamu. Kacha tutamu ko twike ikaitwe itukwitikila kaitwe. Nake KINDIKI eva.
Aye.
KINDIKI tivaya. Ndwakanie mwaki KINDIKI.
Yes.
Ndutuvivi chandu asu.
Yes.
Twikwa tweleana kabisi kaitu.
Yes.
Kabisi kauleana ko.
Yes.
Na umanya ati ithie twi vaa yu twi ma Mwingi North. Ve vandu vetawa Kyuso. Kyuso i ituvenda ka university.
Okay.
Ituvenda kau.
The university.
Ituvenda ka university. Na nundu naku wi fire nitwisika university ngakikata ikakuka.
Kakuru.
Na kingi nati thina uu witu withiwa kuu Tharaka kuya kwitu wokwo ve cash crop yitu tumita cash crop indi ndialika katika cash crop cha Kenya itawa ndengu.
Very good.
Niguo ndengu ino yaitu i profesa wi mundu utonya na wina utonyi. Ndengu ino yaitu ni gisawa nzi itawa China. Ndengu ino yaitu ni gisawa nzi itawa India. Ndengu ino yaitu ni gisawa Pakistan. Wina athukumi mwa ungu waku. Twimanziwe market.